Mungu wetu amekuwa mwema sana kwetu, sababu anatulinda na kutupigania. Mtumishi wetu leo sauti yake imepotea. Sasa akaniomba kidogo basi nisimame, nami nina machache ya kusema. Hapa ukiangalia idadi kubwa, sisi sote ni wazazi, tuna watoto. Nilimsikia mhubiri mmoja katika wale wageni waliokuja hapa akasema kwamba kazi kubwa tulio nayo katika maisha yetu ya kiroho ni kuwafundisha watoto wetu ili wapate kujua ukweli wa neno la Mungu, waishi katika neno. Na akanukuu mstari ule wa kumbukumbu ya kwamba wakati ule wa Israeli walipewa jukumu yasema uwafundishe watoto wako wapate kujua ukweli. Asema zile sheria utaziandika katika miimo ya milango na vizingiti, ili watakapokuja waendelee kujisomea na kujua ukweli wa neno la Mungu. Wakiishi wakijua ukweli wa neno la Mungu, maisha yao yatakuwa na hofu ya Mungu. Tujitahidi sana kuwafundisha watoto wetu, tusiwe wavivu. Tukiwa wavivu, maana yake ni kwamba tunaweza kuwapoteza watoto wetu. Sasa huyo ni baba mwema wa kimwili, baba mwema wa kimwili ameambiwa wafundishe watoto wake vizuri. Kina mama muwe na muda wa kuweza kukaa na watoto kuwafundisha neno la Mungu, wapate kujua neno la Mungu kabisa. Lakini pia sisi tunaye baba yetu wa kiroho ambaye huyo naye pia ni kwamba anatufundisha sisi tulio watoto wake hapa duniani namna ya kuelewa maagizo ya Mungu, yale ambayo aliyoagiza. Nataka nikuambie, ukipuuza maneno ambayo Bwana ameagiza, wewe hata ungeabudu kucha kutwa ni bure tu, kwa sababu sio mtii kwa Baba wa mbinguni. Usikii neno lake analosema na kulitenda. Lakini kwa nje unaonekana kila wakati ni kwamba unakwenda kanisani, unatoa hata changizo na mambo mengine mengi, lakini maisha yako sio yale ya kutii neno la Mungu. Na ndio maana mara nyingi huwa nawaambia watu ya kwamba usione kwa sababu kuna kundi la watu wengi zaidi wanaweza wakaimba vizuri wakaabudu na wengine kwa kulia. Wewe inayokupasa ni kwamba kukaa kimya, muangalie kila mmoja, waangalie wao na yule mtumishi wao kama ni kweli analitii neno la Mungu. Vinginevyo ni kwamba analichukua lile kundi na kulitumbukiza katika ziwa la moto. Bwana asifiwe sana. Hiyo mpate kujua. Sisemi maneno haya kwa sababu ya kujifurahisha. Nataka ni kwamba sisi wenyewe tupate kujua hiyo, kuchunguza neno la Mungu, Mungu nini anachosema, kwa sababu huna maisha ya kuishi duniani, utakufa tu. Kesho, kesho kutwa, leo, na baada ya kufa utakwenda wapi? Biblia inasema ya kwamba mwili unakwenda katika nini? Katika ardhi, bali roho humrudia yeye aliyeitoa, ambayo ni wewe mwenyewe. Utakwendaje? Sasa hii ni muhimu sana kila mmoja ajue kwamba mimi niko duniani si kitu, ni mvuke tu, ama naweza kuyeyuka wakati wowote ule, naweza nikaishi nisifanye nini. Wiki yote utashangaa kuona, sikudhani hata siku moja kwamba ningeweza kukosa kanisani, lakini nikaonyeshwa tu kwamba Bwana huna uhakika wakati wote tu. Lazima watu wajue hilo. Sasa nini ninachotaka kuambia? Nataka kusema jambo moja. Maneno haya ambayo ninayosema ni maneno ya Roho Mtakatifu. Akamweleza mtu mmoja ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Sijui mnamjua mwandishi wa kitabu cha Waebrania ni nani? Mmoja anamruhusu aweze kujibu. Nani mwandishi wa kitabu cha Waebrania? Wakristo, nani? Nani mwenye uhakika ambaye anajua mwandishi wa kitabu cha Waebrania? Ukimpenda Mungu huwezi kuongeza jambo lolote. Utasema kama alivyosema ndugu, hakuna reference yoyote inayoonyesha ya kwamba kitabu cha Waebrania mwandishi aliandika hakusema, na watu wamebaki hivyo hivyo. Na kama utamkuta mtu anasema kitabu cha Waebrania kaandika mtu fulani, huyu anakwenda wrong kwa sababu hana nini? Hana ushahidi. Tunasema ya kwamba mwandishi wa kitabu cha Waebrania hajulikani ni nani ambaye ameandika, Lakini maneno yaliyomo katika kitabu cha Waebrania ni maneno ya Mungu yenye uvuvio wa Roho Mtakatifu na ni agizo watu waweze kulifanya. Na ushahidi wakati fulani tunatoa katika kitabu cha Waebrania. Sasa kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 7. Mpokee hilo kama watoto wa kiroho kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 7. Watakuwa wengine tayari wameshaelewa nini ambacho kipo pale. Lakini mstari ule wa sura 13 mstari wa 7. Alafu mpokee. Biblia inasema mstari wa 7, tutaanzia pale. Biblia inasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa matendo yao, yani mwenendo wao, igeni imani yao. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikuwa anatupeleka huko mbali kabisa, tuwachunguze wale waliotupa neno la Mungu, tumchunguze Ibrahimu maisha yake, na baadaye tuweze kuiga maisha ya Ibrahimu jinsi ambavyo alivyoweza kuishi kwa kumpenda Mungu. Tuangalie kina Yakobo ambao walifanya kazi kwa ugumu. Alidanganywa yeye miaka 14, saba ya kwanza, saba ya pili, kwa sababu ya kumpata binti. Hakukasirika, hakuchoka, alimkabidhi Mungu, akasema wewe ndio unajua huyu kama mimi ananidhulumu, potelea mbali. Anaondoka huyu mtu, anajifunza, yani anapata shida juu ya jambo lile. Anasema igeni uvumilivu wa huyo Yakobo katika maisha yenu. Igeni imani yao. Hawa wasingekuwa wavumilivu ni kwa sababu wako ndani ya imani, wanategemea kwamba baada ya tabu hizi nitapumzika, nitakwenda mbinguni, nitapata ujira wangu. Ukifikiri ya kwamba ujira wa duniani huo ndio watosha, utapotea. Fikiria ujira ule wa mbinguni. Kwa nini huyu alikaa miaka 7? Maana ni dhulumu, lakini ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, anaona, anasikia na anatenda. Atatenda kwa majira ambayo itakayofika. Usikate tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Unakata tamaa kwa sababu hiyo. Kwa sababu ipi? Waangalie, jifunzeni na igeni imani ya watu wengine ambao hao hawakukata tamaa, walijua tunaye Baba ambaye anaona na kusikia. Na mimi ninaamini hivyo kwamba Mungu anaona, anasikia na anatenda. Wakati fulani unaweza kushangaa kuona limetokeaje, lakini ametenda Bwana kwa sababu ameona, amesikia. Kwa nini mkate tamaa? Wakati fulani tunakata tamaa kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya matatizo mengine. Lakini kwa nini uwe na mashaka wakati unaye Baba? Kaza mwendo, nenda. Baba yako anajua ya kwamba wewe unahitaji kitu gani, atatenda wakati wake ukifika. Usihofie. Nilimtembelea mtu mmoja zamani, na watu wengine wanajua. Huyu niliyemtembelea huyu alipata accident ya gari, akatoboka kwenye mgongo hapa, hawezi kutembea, na alikuwa na shimo kama hivi donda lake la mgongo. Wamama wanamwendea kila mara, wanakwenda kumpa pole. Akasema, kwa nini mnipe pole? Anasema, sijawahi mimi mpaka sasa sijawahi kupata adhabu kubwa kama aliyopata Ayubu. Mimi ni mchezo tu. Hakupona, alijua siwezi kupona, lakini alitumaini ya kwamba ninaye Baba ambaye anajua shida nilionayo. Lakini wengine wanapona kwa macho, wanaweza kunililia vya kutosha, lakini je, wameweza kuangalia matatizo ya Ayubu? Na Ayubu je, alikata tamaa? Kitu gani kinachokukatisha tamaa? Kitu gani kinachokufanya umwache Bwana, umwache Baba yako wa mbinguni? Wakati fulani unakwenda kwa mtu mwingine ambaye wewe sio hana msaada, yeye mwenyewe anahitaji msaada kwa Mungu. Biblia inasema kwamba wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, walioambia neno la Mungu, tena kwa kumchunguza mwisho wa matendo yao, na igeni. Tunaiga matendo ya Ibrahim, tunaiga matendo ya Yakobo. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania, Roho wa Mungu akamwambia atukumbushe jambo lile ili kwamba tupate kujua na tusikate tamaa. Zaidi ya hayo, angalia katika mstari mwingine. Katika mstari mwingine wa Biblia, Biblia inasema, inaonyesha katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. 4:16, Korinto wa kwanza 4:16. Katika mstari wa 16, maneno mafupi sana. Mtume Paulo anawaandikia Wakorintho, anasema mstari wa 16, anasema basi nawasihi mnifuate mimi. Hatuwezi kumfuata mtu kwa tabia yake mbaya. Hatuwezi kumfuata Mungu kwa sababu ni kwamba anataka kujionyesha mbele za watu.
Hatuwezi kumfuata Mungu eti kwa sababu jina lake ni kubwa. Hatuwezi kumfuata Mungu kwa sababu amesoma sana na PhD. Lakini Paulo anasema nini? Nifuateni mimi katika hali yoyote ile ambayo nimewafundisha kwa ajili ya Baba wa mbinguni. Hayo tu. Mfuateni yeye. Tunamwangalia Mtume Paulo katika maisha yake. Alikuwa na nini? Alikuwa msomi ambaye amesoma. Wakati huo watu walikuwa wanamuita profesa. Na yeye mwenyewe anajinadi, anasema kati ya watu ambao waliosoma, mimi nimesoma kwa mwalimu ambaye anaitwa Gamalieli, ambaye na huyu alikuwa kama vile sasa katika maisha yetu ni profesa. Na watu walikuwa wanajua namna hiyo. Lakini angalia matokeo yake ni kwamba alikuwa anatenda kazi gani? Alikuwa anafanya kazi ya mahema. Alikuwa anapata fedha nyingi mno. Mahema alikuwa anafanya, alikuwa anapata pesa nyingi mno. Lakini angalia alikuwa anafanya wakati gani sasa? Ana kazi ya Bwana, ana kazi ya mahema. Mahema kwa ajili ya maisha yake na kazi ya Bwana kwa ajili ya maisha ya mbinguni. Akapanga, ndugu zangu, akapanga kazi zake. Pangeni kazi zenu. Kazi zenu zipangeni, kwa sababu mna mambo mawili lazima ufanikiwe duniani katika hali ya kawaida, lakini pia lazima ufanikiwe kwenda mbinguni. Akapanga kazi zake. Biblia inasema kwamba mchana alikuwa anakwenda kuhubiri neno la Mungu, usiku alikuwa anatengeneza mahema. Zaidi ya hayo, Paulo anasema nini? Anasema ya kwamba amejaribu sana yeye mwenyewe kuyahesabu mambo yote ya duniani kuwa ni kwamba si kitu zaidi isipokuwa ametafuta ufalme wa mbinguni. Anatuambia, Biblia inatuambia, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema igeni mfano wao, igeni imani yao. Hicho tu. Usiige kwa sababu ni kwamba namuona mtu mmoja anajulikana sana, anajulikana kwenye TV, kwenye dini anajulikana sana, basi huyo nitamwendea, chochote atakachosema ndio. Iga maneno ambayo wewe mwenyewe yana faida itakayoweza kukupeleka mbinguni. Iga. Usiige kila jambo ambalo mtu anaweza kusema. Hata kwangu usiweze kuiga jambo ambalo kila kitu unaweza kusema. Hakikisha ya kwamba kwa sababu katika mambo ya kiroho ninazungumza mambo ya kiroho, yaige hayo mambo mengine ambayo ni yangu mwenyewe, achana nayo, hayakufikishi mbinguni. Achana nayo. Iga mambo mazuri yale ya mbinguni. Haya mambo mengine yote nataka kuambia ni kwamba yanapita. Fedha, chakula, sijui ni kitu gani, yote yanapita, hayana maana yoyote. Maana kubwa ni kwamba tuangalie, je, tunaweza kufundishwa yale ambayo yanaweza kunifanya mimi niende mbinguni au hapana? Na kama hapana, acha haya, na hayo mengine pia ni kwamba kama haikufikishi mbinguni, achana nayo. Huo ndio ukweli. Tuko duniani kwa sababu tupo, lakini Mungu anasema ya kwamba lazima tutarudi, tutakwenda. Haya, kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 17. 13 17 17. Biblia inasema hivi: watiini wenye kuwaongoza na kunyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Angalia, watiini wanaowaongoza. Watiini wanaowaongoza, sio kuwadharau wale ambao wanaowaongoza, kwa sababu ni kwamba hawa mnaowaona wanakesha kwa sababu ya maisha yenu. Wanawaza ni wape chakula gani, wanawaza ni kwamba mbona ni wagonjwa, wanawaza kwamba ni wape dawa gani wapone, wanawaza ya kwamba ni wape chakula gani wapate kushiba. Wamepewa majukumu kuwapeni nyinyi chakula cha kiroho. Lakini Biblia inasema pia lazima muweze kuwachunguza hao mnaowaongoza kwa chakula cha kiroho na kimwili, kuwaangalia wanafanya nini. Hao kama mtu ni mvivu wa kufanya kazi, amwambie afanye kazi ili apate mahitaji yake yeye na watoto wake. Lakini pia ni kwamba wanakesha kuwaambieni na kuwaonyesheni ya kwamba mambo ya kiroho ni haya, kwa sababu tuna mambo ya dunia na mambo ya mbinguni. Haya yote hawa wanakesha wakati fulani kwamba wanatoa machozi usiku kucha wakiwaombea kwa ajili yenu. Anasema watiini. Watiini. Msipowatii viongozi wenu mtapata shida. Msiwaseme seme viongozi wenu kama wanatenda jambo jema. Na kama watendi jambo jema, nenda kwa kiongozi wako, mwambie hukutenda jema hili bwana, nimeona. Akikasirika nayo dhambi. Lakini kama mtu mwenye busara anasema asante mwanangu kwa sababu umeniona. Kwani wewe baba yako na mama yako huwezi kumwambia?
Baba, mimi nimekuja kwa heshima baba, nina neno nataka niseme. Na baba mwenye busara anamsikiliza mtoto wake. Na baba mwenye busara anapokea kila anachoweza kusema. Na kama sivyo atamwambia, mwanangu, sisi watu wa kiroho tuna mambo mawili. Watu wa kiroho tuna mambo haya mawili. Na nyinyi wote nataka niwaambie tuna mambo mawili. Mimi ni kwamba yani mambo hayo mawili, mambo la kwanza ndiyo na la pili sio. Kama wewe ni Mkristo mwenzangu, nikikwambia nikija alafu nikikwambia jambo ukiniambia sio, mimi najua wewe ni sio, kwa sababu Bwana amesema sio yetu iwe sio na ndio yetu iwe nini? Iwe ndio. Ukiniambia wewe Mkristo hili sio, mimi nasema sio kwa sababu umesema, na wewe ni mtoto wa Mungu, huwezi kusema uongo. Naamini hivyo. Hicho ndio ukweli kabisa wa neno la Mungu. Na Biblia inasema watiini viongozi wenu. Kwa nini utii? Angalia, Biblia inasema watiini wazazi wenu. Biblia kitabu cha Kutoka sura 20, si ndio? Sura 20. Sura 20 inasema watiini wazazi wenu. Watii baba na mama ili upate heri na maisha marefu duniani kimwili. Baba wa kimwili. Lakini Biblia inaonyesha ya kwamba lazima tuwatii viongozi wetu walio mawakilishi wa baba wetu wa kiroho. Kiongozi yoyote wa imani, sina uhakika kama anaweza kumwambia mwanaye wa kiroho maneno ambayo yasiyofaa, yasiyokuwa, yasiyomfanya apate afya, yasiyomfanya aende mbinguni. Huyu ni mbaya. Lakini wakati fulani kwamba kiongozi huyu anaweza akasema maneno. Kuna lugha mbili, Biblia inasema kuna lugha tatu. Lugha ya kwanza ni kusema, lugha ya pili ni kufanya nini? Kukemea, alafu kukaripia. Ukimwona anakaripia, mwisho kabisa anambia mwanangu, hili ni baya baya kabisa, baya. Baya. Hata yule rafiki yangu nyumbani pale kajuko kangu kanambia hii mbaya mbaya. Naongea kwa pole mbaya. Kuna siku nitamwambia wewe mbaya hii. Lakini kuna siku namwambia wewe mbaya. Mpaka anastuka. Anajua kabisa kwamba hapa babu amesema hii ni mbaya, iko juu. Lakini huwezi kufikia hatua ya mbaya zaidi, kwa sababu baadaye ni kwamba amefanya mbaya zaidi, hakutii katika mbaya, hakutii katika mbaya, anataka sasa tuone kama anaweza kutii katika mbaya. Hii ndiyo ambayo sasa Mungu anasema nini? Anasema watiini, anasema tena watiini. Sasa tuwatii nini kwa kila jambo? Hapana, katika mambo mazuri yaliyo maagizo ya Mungu tunawatii viongozi wetu, alafu wakifa hawa tunawakumbuka, tunawaonyesha upendo tangu sasa, hatuwapuuzi kwa sababu wamekesha. Hawa ni wawakilishi wa mambo ya Mungu. Waheshimuni viongozi wenu kweli kabisa mno. Kama watu wameweza, Mungu ambaye amewapa, na wengine wanasema kwamba wamepakwa mafuta. Wote tumepakwa mafuta, lakini inawezekana katika Biblia inasema Yesu pekee amepakwa mafuta. Anasema Mungu anasema umepakwa mafuta, mafuta ya shangwe kuliko wenzako. Huyu ni Yesu. Kwa hiyo inawezekana hata hawa ambao viongozi wao ambao wao wamewekwa kwa ajili, inawezekana kwamba wamepakwa mafuta ya kuwa watumishi. Anasema watiini. Na hawa viongozi hawa na wao ni kwamba lazima wajue ya kwamba natakiwa niwalishe hawa chakula ambacho kinawafaa, sio kile kilichochachuliwa ambao wanaweza kupata nini, tumbo yao zinaweza zikachafuka. Kwa hiyo hiyo ndio Mungu ambaye anaweza kutuonyesha kwamba ni vizuri sana kuhakikisha ya kwamba tunafanya yale Mungu ambaye aliyosema. Mlango wetu wa mwisho, kitabu cha Tesalonike wa kwanza. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12. Biblia inasema maneno haya, mstari wa 12, kama mmepaona. Lakini ndugu, nataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonya, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Mwende nao mlango huo mkausome. Tieni kwenye Biblia zenu tiki nyekundu. Biblia inasema ya kwamba ndugu zangu, Paulo anawaambia Wathesalonike, nataka muwatambue wale wanaojitaabisha. Unawajua wenyewe wanaojitaabisha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwakumbuke, mwastai, mwaheshimu, msiwasengenye, msiwaambie maneno machafu, waombeeni. Wakikosea waombeeni kwa Mungu. Mwambie Bwana, tunaomba sana, huyu uliyetupa naona kuna kasoro, ondoa kile kinini kipaku ambao kiko ndani yake.
Na wewe ambaye unayeona kipaku kile, usiwaambie watu wengine kipaku chake. Nenda mwenyewe kawaambie, kamwambie babu una kipaku. Uwe huru. Kwa nini? Uwe huru lakini kwa heshima, kwa sababu ni dhambi kiongozi wako aliyekulisha neno la Mungu, chakula cha kiroho, alafu unaweza kumtendea mabaya. Unaweza ukaona balaa ambayo unaoipata usiione, lakini inajitokeza, unasema jamani, mimi nimerogwa, mfanya nini? Hujarogwa wewe, wewe mtu wa Mungu huwezi kurogwa. Utarogwa na nani? Isipokuwa ni kwamba umejiroga mwenyewe, kwa sababu watumishi wa Mungu huwafanyii nini? Huwafanyii mema. Wewe ni kwamba unajaribu kuwaeleza mambo tofauti tofauti. Nenda ukamwambie umekosea hili babu. Alafu babu sasa, huyu babu na kama naye hakupokea hilo ya kwamba nimepokea, na ndio namwambia hilo mwanangu sio, na wewe amini sio, kwa sababu ni mtu wa Mungu na umeshaongea na Mungu ya kwamba nimemwendea, amesema sio. Wewe bwana unajua juu yake amesema uongo kama kusema kweli, lakini ninaamini kwamba umesema kweli, lakini nikiona unaendelea najua ya kwamba wewe sasa ni muongo. Kwa hiyo ni kazi yetu hiyo, tunatakiwa tufanye hivyo kwa ajili ya watumishi wetu, tunatakiwa tufanye hivyo kwa ajili ya, na sio kwa sababu ya watumishi ndio wanataka, Mungu ndio anataka watu tufanye hivyo. Mungu ndio anataka tufanye hivyo. Tufanye hivyo. Mzee Yakobo, ninasema neno la mwisho. Mzee Yakobo amepata shida sana yule. Mkienda mtasoma. Hata watoto wake wakati fulani walipomdanganya akamwambia, nyinyi watoto wangu mnanipeleka kaburini nikiwa na mawazo, yani akili yangu inakuwa inachafuka. Yani mnanipeleka kaburini nikiwa sina amani, kwa sababu walimdanganya. Alifanya kazi kwa ugumu sana. Ukienda kusoma kwa habari hiyo, nenda ukasome. Watoto wamemfanyia mambo ya ajabu, na wale watoto sio kwa sababu walimfanyia mambo ya ajabu, isipokuwa wao walikuwa wanampenda Mungu. Walisema kwamba watoto wetu, yani watoto wa Israeli wasiolewe na watoto na watu wengine. Wale wakawadanganya, dada yao akafanyiwa mabaya. Lakini angalia alivyolisema. Alikuwa na matatizo mengi. Sasa anaulizwa wakati anachukua watoto na Yusufu anawaambia nendeni mkamuite baba aje huku. Basi wale watoto wakamchukua Yakobo baba yao, wakaamua kuondoka kwenda kule Misri. Sasa huyu Yusufu alimpokea baba yake, lakini aliona ni vema kwanza baadaye ni kwamba akamuomba wakae kwenye mji mmoja ambao unaitwa Gosheni kule, kwa sababu wao ni wafugaji, wakaenda kukaa huko. Lakini baadaye alimuomba, yani Farao alimuomba amuone huyo nani, huyo Yakobo. Baadaye Yusufu akamchukua baba yake akampeleka. Alipompeleka huyu bwana, huyu Farao huyu alimuuliza swali moja hili. Angalia jambo moja ambalo anasema katika sura ya 47 kitabu cha Mwanzo 47 mstari wa 7. Mstari wa 7. Biblia inasema hivi, inasema Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akawabariki, akambariki Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka yako ya maisha yako ni ngapi? Sijui kwa nini alimuuliza hivyo. Unajua ni kwa sababu gani? Ni miaka mingapi anamuuliza, siku za maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 130, na siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Nilikuwa na shida sana, zimekuwa chache lakini ngumu. Miaka yangu ya kutenda kazi ni chache lakini ngumu. Nimefanya kazi ya neno la Mungu kanisani, katika kanisa la Kristo, nikianza kuchukua mwaka 82 mpaka leo ni miaka karibu 40 au 39, kitu kama hivi. Zimekuwa ngumu lakini zimekuwa chache. Zimekuwa chache kwa nini? Kwa sababu ni kwamba hakuna lolote nililolifanya ambalo naweza nikajivuna nikasema inawezekana kwa hili. Ingawa watu wanaona, lakini kwangu mimi naona kama muda wangu umekuwa mchache na yalikuwa masumbufu na taabu nyingi mpaka leo. Nalia kwa sababu ni kwamba huenda kuna pia mambo mengi sana katika washirika ambayo sikufikisha ujumbe, na ndio maana utaona kwa watu, mtu mmoja, angalia jinsi ilivyo. Mtu mmoja akaniambiaje? Akaniambia, Dihigo, ukiona watu hawatoi changizo katika kanisa umefundisha vibaya. Ameniambia hiyo tangu mwaka 1993.
Mpaka leo bado linagonga kwenye akili yangu. Sijafundisha vizuri. Inawezekana baadhi ya mambo mengine nayo sijafundisha vizuri. Na kama ningefundisha vizuri, moyo wangu ungeweza kuwa ungekuwa umetulia kuona kwamba naondoka, lakini nashangilia nikisema Bwana asante. Ingawa nimefanya kazi ngumu. Nimefanya kazi ngumu mno kupita kiasi. Waheshimuni sana viongozi wenu. Na Bwana aendelee kuwabariki sana, mtambue hilo. Fanyeni kazi zenu kwa moyo na kwa nguvu, lakini msimwache Bwana. Siku ya kwanza ya juma kama leo, hakikisheni mnatengeneza maisha ya mbinguni. Mnatengeneza maisha ya mbinguni. Muwemo katika orodha ile ya watu wa mbinguni kwa kutengeneza maisha yenu. Msimwangalie mtu wala watu, angalieni Mungu. Mungu anasema nini, tenda Mungu anachosema. Na kundi dogo kama hili, wote mkiwa washirika, mtashangaa mibaraka inavyoweza kumiminika. Baadaye mtashangaa kwa nini. Lakini tukimwacha Mungu, hakika ni kwamba tutaangamia. Bwana awabariki sana.
Nambari ya